Huo mwezi halijatoka.
Limeenda wapi sasa?
Inamaanisha kwamba unaelekea kuwa mwanaume zaidi.
Ndugu yangu, kwanza nimesikia ardhi ya mfungo.
Ah, Mungu atusaidie. Tunachoshukuru sikukuu imejua kujibalance. Imeangukia pale Alhamisi hivyo kidogo ka weekend kamekuwa prolonged. Otherwise
Tunafunga siku 10, lakini siku zenyewe tarehe 2 tuna test. Hebu imagine.
at least you guys mna wiki sijui wiki mbili.
Lakini hicho chuo chenu kina shida gani?
Ehe, ile si nani?
Daktari Kiganjani, nimekumbuka, twende tukamsalimie maana kuna mambo yamenifika hapa.
Daktari Kiganjani. Daktari.
Hey, mambo za kwenu za siku nyingi, mambo
Poa.
Nzuri.
poa.
Safi, popo za kwako.
Umekuja kufanya nini huko?
Nzuri.
Nanyosha nyosha tu miguu.
Shamisha.
Nyosha miguu. Nimesikia hapa siku hizi ndo vitu vina happen.
Hapa ni tumekuja siku kuzurura zurura.
Sisi tumekuja tu kunyosha miguu. Tupo daktari, basi tu masomo ameshatubana.
Ndo vizuri, pambaneni, pambaneni, si ndio?
Shule zinatupiga huko yani maisha yaeleweki.
Hatuna hata sikukuu.
Sikukuu mnataka ya nini? Mtapata sikukuu mkishamaliza, mtakutana sikukuu mkimaliza.
Tukutane tena na wazazi.
Kimaliza miaka 4.
Daktari, sasa kuna kitu nilikisikia juzi. Kuna mtu alipata changamoto afu tukasikia kwamba mwanamke ukipata watoto wachache au usipokuwa na watoto kabisa kunakuwa na complications kwenye menopause. Ni kweli?
Kwenye ile la mimi nilisikia kwamba mfano wa masista ambao hawazaani, kwamba mwanamke usipozaa maisha yako yote yani utakuwa na shida. Kwa hiyo mara nyingi wanataka kufanyia kutolewa kizazi hivyo. Kwa hiyo nikasema kwa hata nimeona wengine pia wametolewa yani vizazi, kwa hiyo nikawa nauliza yani usipozaa ni una shida.
Unataka kuzaa sasa hivi au?
Sasa kuzaa hata kama
Tahadhari.
Okay. Kikawaida mwanamke anazaliwa na mayai yake almost 400 mpaka 600 pale. Kwa hiyo mayai 400 mpaka 600
Yaani mayai manne ni watoto.
yeye anakuwa toka nimezaliwa.
yanakuwepo. Kwa hiyo sasa hayo kila mwezi inakuwa natoka moja. Mwezi unatoka moja, unatoka moja. Kwa hiyo kutokana na muda ulivyoanza, kama ukianza mapema maanake ukifikisha miaka 45 pale mpaka 50 wengine ndio wanafikisha kile kikomo. Na kila mwezi yai linatoka. Sawa. Yai kusudi litoke maanake kuna vichochezi homoni ambazo zinatoka. Ili kusudi yai litoke kuna prosesi nyingi ambazo zinapelekea mpaka ile yai litoke na homoni zinatoka. Kwa hiyo haijalishi una watoto, haijalishi hauna watoto, hizo homoni zinafanyaje?
Oh, zinatoka.
Zinatoka. Ukiwa na mjamzito kuna homoni nyingine inakuwa imeacha kutoka, kuna homoni nyingine ambayo inakuwa inatunza mimba yenyewe ndio inakuwa ipo kubwa muda mrefu. Hiyo homoni sasa inamlinda mwanamke yani ili kusudi asiweze kuja kupata changamoto zile nyingine. Hiyo ndio inaweza ikasababisha mwanamke aweze kuwa vile alivyo. Sasa tukirudi kwenye swali lako sasa, mwanamke hata kama ana mtoto au hana mtoto, kuna miezi ambayo yai huwa halitoki. Na utajua halitoki kwa sababu utakuta ile period ile inakuwa inauma zaidi kuliko mwezi mwingine.
Kwa hiyo
Ikiuma zaidi kuliko mwezi mwingine, inamaanisha kwamba yai huo mwezi halijatoka.
Limeenda wapi sasa?
Yai ile ili kuweza kutoka, kuna prosesi nyingi ambazo zipo katikati hapo. Lazima vichochezi vyote, homoni zijipange, ziwe sawa, alafu baada ya kuwa ziko sawa ndo yai linaruhusiwa litoke sasa.
kwa hiyo kutoka na sitaki kusikia maumivu makali.
Ehe, kama yai limetoka hautapata ile period yenye maumivu makali sana, tofauti na miezi mingine ambayo yai kama halijatoka utakuta ile hedhi yako ina maumivu makali. Yes. Kwa hiyo sasa swali lako lilikuwa linasemaje?
Ukiwa na watoto wachache au huna kabisa unapata complications kwenye menopause.
Kwa hivyo zinatokana na vitu vingi. Moja, kiwango cha stress. Stress, nikisema stress unanielewa? Kwenye maisha yako ilikuwaje? Sawa?
Yaani stress za huko nyuma.
Stress zote zile za maisha zote zile, inaweza ikawa ni msongo wa mawazo, inaweza ikawa ni kwa sababu ya kazi, inaweza ikawa ni kwa sababu ya mahusiano. Stress zote zile, familia na kadhalika.
Familia
Hizo stress zilikuwaje? Zitakupelekea wewe uje kupata changamoto baadaye.
Yaani hizo stress sasa ni swala langu za huo wakati au za nyuma, yani za zamani.
zikizidi
Stress zako unaweza kuwa unazipata leo, zinaweza kuja kusababisha uje kupata changamoto fulani.
zitakuja kwa affect.
Mfano mzuri, ukisafiri labda umetoka mkoa mmoja kwenda mwingine, unaweza ukarudi ukuta period yako imeharibika. Yaani kama ulikuwa unaenda tarehe 28 inaweza kapeleka mbele au ikawahi. Ukipata changamoto ukiumwa, ukipata msiba, unakuta period inabadilika. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba hivi mwili umegundua kwamba kuna stress iko tofauti, alafu ukaamua kufanyaje?
Ukaamua kubadilisha. Kwa hiyo sasa hivyo hivyo hata kwenye complications za baadaye zitategemeana na vitu vingi sana. Wewe ulikuwa unaishije? Ulikuwa unakula nini? Ulikuwa ni mtu wa mazoezi? Haukuwa mtu wa mazoezi? Si ndio?
Mazoezije sasa?
Nikisema mazoezi inamaanisha kwamba ni kutembea angalau lisali moja. Angalau tu lisali moja ndani ya mara tatu kwa wiki. Hayo ndo mazoezi, sio mazoezi ya nani ya kwamba ukaende chumba ukanyanyue vyuma.
Tunafanyaga chuo
Haya, ulikuwa unaishije? Ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unapumzika vipi? Sawa? Ulikuwa unapumzika vipi? Kwamba ulikuwa unalala au ulikuwa unapiga bata? Umetoka sasa hivi huko. Ulikuwa unashinda unapiga bata tu, ukitoka hapa sasa hivi unaenda kuangalia movie tena, kulala ulali. Ehe. Ulikuwa unakula nini na kulisha nini mwili wako? Ulikuwa unakunywa nini? Ulikuwa unatumia pombe au ulikuwa hautumii pombe? Sawa? Kama ulikuwa unatumia hizo pombe, je, ulikuwa unatumia kwa kiasi au ulikuwa unazidisha? Kwa vyote hivyo vitakuja kutegemea baadaye menopause yako iwe vipi. Kwa sababu wakati wa menopause kichochezi kinaitwa estrogen kinapungua, ambacho actually kinapungua kuanzia miaka 35. Hicho ndio kinafanya pevuke, uwe na sauti ya kike, uwe nyororo, uwe na ngozi nyororo, uvutie, si ndio? Ndio hicho kichochezi, ndio hicho kinaleta, kinatoa, kinachavusha yai na kulifanya yai likomae kila mwezi. Sasa ikifika miaka 35 na kuendelea, hicho kichochezi huwa kinaanza kupungua.
Okay.
Kikianza kupungua, sasa unaanza kupata zile complication, kwa sababu kichochezi kingine kinaitwa progesterone, hicho ndio kinakuwa kikubwa sasa. Kinakuwa kingi. Sasa itategemeana na level zako ambazo ulikuwa nazo wakati unaishi huko nyuma. Kwa hiyo haitegemei watoto, haitegemei umezaa mara kwamba ukizaa watoto wengi ndio utapata complication, sijui usipozaa au umetoa kizazi, inategemeana na hivyo vitu vingine vingi. Yaani ni mkusanyiko wa vitu vingi. Sawa.
Kwa hiyo hiyo progesterone ikiongezeka ikawa nyingi nyingi ndio inaweza ikaleta complication.
Progesterone yenyewe inalinda, lakini kuna wakati inakuwa ni mbaya. Lakini kwenye hii case ambayo tunaiongelea sisi hapa sasa hivi, progesterone inapokuwa nyingi inamaanisha kwamba unaelekea kuwa mwanaume zaidi. Yaani nikisema unaelekea kuwa mwanaume zaidi haimaanishi unabadilika, inamaanisha kwamba kile kichochezi cha kike kinafanyaje? Kinapungua. Kichochezi cha kiume kinafanyaje? Kinaongezeka. Na ndio maana watu wengi wanapofikia ukomo unakuta anaanza kuwa na base, unakuta kama ngozi yake inasinyaa au nyororo tena.
Kwa hiyo
Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo aliyoambia kwamba usipopata watoto wengi utapata madhara haina uhalisia. Unaweza kupata mtoto mmoja usipate complication, unaweza kupata watoto wengi ukaja kupata complication pia.
nimeamua nisivae bra sababu nitapata kansa.
Kuacha bana. Kwa hiyo kuvaa huo mwezi halijatoka.
Limeenda wapi sasa?
Inamaanisha kwamba unaelekea kuwa mwanaume zaidi.